Is with us.
Tuliendelea kutaja na kusema vile Bwana yu pamoja nasi,
The signs that indicate to us that the Lord is with us.
ishara ambazo zinaonyesha ya kwamba Mungu yu pamoja nasi.
And we reach number 12.
Na tukafika nambari ya 12
And we are going to number 13.
na tunaenda nambari ya 13.
And on number 13,
Na hiyo nambari 13,
the Lord is with you when it happens about this time. The Lord is with you when it happens about this time.
Bwana yu pamoja nawe inapotendeka kwa wakati kama huu.
When you go into the house to do your work,
Unapoenda katika nyumba kufanya kazi
and none of the men of the house
na hakuna mmoja katika ile nyumba
is inside,
ambaye ako ndani,
that she gets you by your garments
ambaye anakushika kwa hatia
and she tells you, "Lie with me."
na anakuambia ukalale naye,
But you leave your garment in their hand and you flee and run outside.
lakini unaacha ile koti yako mikononi mwake na unakimbia.
You see, in life, my brethren, we would like to be like people who are successful in life.
Katika maisha haya tungependa kuwa kama watu wale ambao walifanikiwa,
And when the opposite happens to us, it's like we do not know why things are not working for us.
na kinyume kinapotendeka kwetu tunashindwa kuelewa ni kwa nini mambo hayaendi sawa kwetu.
But let me tell you, children of God,
Lakini wacheni waambie watoto wa Mungu,
when you weigh yourself in the same scale like the successful men of God and women,
unapojipima katika kipimo cha hao waliofanikiwa wanaume kwa wanawake,
this is how you know it,
hivi ndivyo unavyojua
that this is a man of whom the Bible says the Lord was with him.
ambaye maisha yake Mungu alikuwa pamoja naye,
That he realized the Lord was with him
kwamba unatambua Bwana alikuwa pamoja naye,
because he went in the house to do his duties as usual.
maana aliingia katika ile nyumba kufanya kazi zake kama kawaida,
A house of temptation,
nyumba ya majaribio,
a house of promotion to the flesh,
nyumba ya kuinuliwa kiwango kimataifa
in the flesh.
katika mwili.
He went to do his normal duties.
Alienda kufanya wajibu wake wa kila siku,
And there was nobody in that house
na hakukuwa mtu yeyote katika ile nyumba
except the wife of Potiphar.
isipokuwa yule mke wa Potifari.
Joseph knew that the Lord was with him,
Yusufu alikuwa anajua Mungu yu pamoja naye,
even if there was no any other person.
wakati hata hakukuwa na mtu mwingine yote.
And for sure God was with him.
Na kwa kweli Mungu alikuwa pamoja naye.
And thank God, Joseph saw God. Thank God,
Lakini shukuru Mungu, Yusufu alimuona Mungu.
Joseph, he lived in a life where he saw God everywhere. He lived in a life where he saw God everywhere.
Alikuwa amefikia mahali ambapo alikuwa anaona Mungu kila mahali.
Alikuwa anaishi maisha ambayo anamuona Mungu kila mahala.
Amen.
It's like God never left the life of Joseph. He saw God everywhere.
Alimuona Mungu kila mahali.
Is the Lord with you
Ni Mungu pamoja nawe
in the hours that you come to his house?
katika masaa ambayo unakuja katika hii nyumba.
Is the Lord with you
Ni Mungu pamoja nawe
when you come to pray the way you came to pray today?
unapokuja kuomba kama vile ulikuja kuomba leo.
We've been here for almost 7 hours, some of us.
Tumekuwa hapa kama jumla ya masaa 7 baadhi yetu,
Have you had an encounter with God
Je, umesikia kuwepo kwa Mungu?
where you conclude for sure that, sure, I came to the church and God has been with me?
Mahali unakuja kuhitimisha ya kwamba kweli nilikuja katika nyumba ya Bwana, Bwana yupo.
When we don't see that, that's when we fall in sin.
Wakati hatuoni hivyo, ndivyo tunaangukia kwa dhambi.
Joseph was here, a woman was here.
Yusufu alikuwa hapa na nani?
The woman was here.
Na yule mwanamke alikuwa pale.
Joseph was with God.
Yusufu alikuwa pamoja na Mungu.
The woman didn't see the God who was with Joseph.
Lakini yule mama hakuona yule Mungu ambaye alikuwa na Yusufu.
According to the woman, everybody else she had planned, everybody else was away from the house.
Kulingana na yeye alikuwa amefukuza kila mtu, alikuwa anajua kuna mtu mwingine.
And obviously she imagined when everybody else is away, this young man will do what I want. Maybe he has been fearing people.
Na alikuwa anajua ya kwamba kwa sababu hakuna mtu mwingine yeyote, huyu kijana atafanya yale nataka tufanye naye. Labda alikuwa anaogopa watu.
People may take you that way.
Watu wanaweza kukuambia hivyo.
When you are alone, when you are away,
Wakati uko peke yako, wakati uko mbali,
is God with you?
ni Mungu pamoja nawe?
Is God with you?
Je, Mungu yuko nawe?
People who have God,
Watu ambao wako na Mungu,
you can see how they relate.
unaweza ona vile wanahusiana naye.
Because this woman, not seeing God with Joseph,
Kwa sababu huyu mama akiwa aoni yule Mungu ako na Yusufu,
she told Joseph,
alimwambia Yusufu,
"Joseph, lie with me."
Yusufu, lala na mimi.
She didn't want to let people away. We are alone. No. Joseph was to see that openly, that people were not there, and continue what the woman wanted to do.
Alikuwa anajua watu wote hawapo, na Yusufu angeona ya kwamba watu hawapo na angeendelea kufanya vile.
But Joseph saw God with him.
Lakini Yusufu aliona Mungu aliye pamoja naye.
And the woman, because she didn't see God,
Na yule mwanamke kwa sababu hakuwa anaona yule Mungu,
she even went and forced Joseph
alienda mbele na hata kumlazimisha Yusufu
and took him by the coat.
na akamshika kwa nguvu.
And when she took him by the nyinyi hamuvaingi makoti,
Na alipomshika kwa nguvu,
Joseph left the coat with Potiphar's wife
Yusufu akaacha ile koti mikononi mwa yule mwanamke
and he ran away.
na akakimbia.
So when you see a man running away
Kwa hivyo unapoona mtu akikimbia,
or a woman running away,
mwanaume au mwanamke,
when you are holding them to commit sin with them,
wakati ulikuwa umemshika mkatenda dhambi naye,
then know that God is with them.
basi jua huyo mtu Mungu yu pamoja naye.
You have heard of this Russian.
Mumesikia hii story inaendelea ya yule Mrusia.
How many of you have heard the story of the Russian man?
Mmesikia juu ya huyo Mrusi?
Muogope sana watu wenye wako na spect.
Muogope.
You see, you even don't know. I've been working with a pen here myself.
Utajua hata mimi sasa zingine natembea na kalamu.
You look at it, you think it's a pen,
Unaniangalia unaona kama ni kalamu tu, lakini si kalamu tu.
but it has been a video camera.
Iko na kamera ndani yake inachukua.
There are buttons, just buttons like this, but they are not buttons.
Kuna vifungo lakini si kifungo tu.
It's a camera.
Ni kamera.
The world has changed.
Dunia imebadilika.
But let me tell you the truth.
Lakini wacheni kuambia ukweli.
It is not the spectacles.
Sio miwani.
It is not the goggles.
Sio hiyo miwani,
It is not video.
sio kuchukuliwa video,
But we live in the Spirit
lakini ni kuishi katika Roho na kumuona Mungu aliye pamoja nasi.
and see God with us. Give a hand clap the Lord.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Yet in the world that we live in,
Katika dunia hii tunayoishi,
where there is video in goggles and spectacles,
mahali kuna kamera katika miwani,
people are still sinning.
bado watu wanatenda dhambi.
Steve, toa hii, inanisumbua hii. In the world we live in,
Katika dunia tunayoishi,
where there are things that see you in secret,
wakati kuna vitu vinakuona wakati wa sirini,
people still sin against God.
bado watu wanatenda dhambi kinyume na Mungu.
But Joseph lived in a generation where there were no goggles, where there were no drones, where there were no spectacles.
Lakini Yusufu aliishi kizazi hicho ambapo hakukuwa hiyo teknolojia, hakukuwa kamera, hakukuwa vitu vinakuangalia.
But he saw God, whom he said,
Lakini aliona Mungu ambaye alisema,
"How can I sin against the Lord God, my God?"
nawezaje kutenda dhambi kinyume na Mungu wangu?
If you see God like that, children of God,
Unapomwona Mungu jinsi hivyo, watoto wa Mungu,
coming to church will be different.
kuja kanisani kwako kutakuwa tofauti.
Reading the Bible will be different.
Kusoma Biblia kwako kutakuwa tofauti.
Going to home Bible church will be different.
Kwenda ushirika wa nyumbani kwako kutakuwa tofauti.
Evangelizing will be different.
Vile unavyofanya itakuwa tofauti.
I'm telling you the truth.
Nawaambia ukweli.
And how I pray for you, my beloved brothers and sisters.
Na vile nawaombea ndugu zangu, dada zangu,
Almost 3 times in a day with my wife,
karibu mara tatu kwa siku pamoja na mke wake tunawaombea wapenzi.
we pray for you, brethren. I'm telling you the truth.
Nawaambia ule ukweli.
It is true, my brethren, we are in this world, but we are living this world.
Ni kweli sisi sio wa dunia hii, lakini tunaishi katika dunia hii
Fearfully and wonderfully the way we've been made. Fearfully and wonderfully the way we have been made.
kwa kuogofya na kwa ajabu vile tumeumbwa.
You see, a whole Oginga Odinga is dead, and you cannot see.
Unaona mtu kama Raila Odinga amekufa.
You see a whole man like Mwai Kibaki is dead.
Unaona mtu kama huyo amekufa.
You see a whole person,
Unaona mtu mwenye nguvu,
a father, a mother is dead.
baba au mama amekufa,
And all that you are left with is a body
na kile kinaachwa ni mwili
which you cannot do with.
ambao huwezi fanyia chochote.
We are not of this world.
Sisi si wa dunia hii.
Do not be conformed to the world we are living in.
Msifananishwe na dunia hii tunayoishi ndani yake.
Live in the vision of your Maker, God,
Kaa katika maono ya Mungu muumba wako,
and your heart will be satisfied.
na moyo wako utaridhishwa.
So this young man
Kwa hivyo huyu kijana mdogo
left the court in the wife of Potiphar's wife
akaacha koti mikononi mwa mke wa Potifa
because God was with him.
kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
When there was nobody else in the house,
Wakati hakukuwa mtu mwingine yoyote katika ile nyumba,
when there was all the honor and respect to be a boyfriend of Potiphar's boyfriend.
wakati alikuwa na hiyo nafasi yote nzuri kwa kuwa na yule mwanamke wa Potifa.
Because how would he go and, what do you think they would be talking with his peers in Egypt when they meet? He would have said, Nyinyi hamjui, mimi ndio mambo yote.
Kama angekuwa wa dunia hii na faulu katika hayo, angesema mimi niko sawa.
And you will see all the young men in Egypt and wondering, you,
Na watu vijana wale wengine wa huko Misri wangemwambia wewe,
Potiphar, really you are a man.
na mwasema kweli mimi ni mwanaume,
But he was not in that group.
lakini hakuwa katika hiyo kitengo.
And he was a man of the same desires and passions like us.
Na alikuwa na mwili ulio na tamaa na kupendelea kama sisi tu.
He was living in a generation where if you slept with somebody's wife,
Alikuwa katika kizazi ambacho ikiwa utalala na mke wa mtu
they would disable your manhood. They would disable your manhood.
wangekuparalyze, wangekukata mume wako.
Yet God was with him, and Joseph had his children.
Ila hali Yusufu alitambua na kujua Mungu yu pamoja.
He was protected in a world that was cruel.
Alikuwa katika nchi ambayo ilikuwa ni ya mikono mibaya.
Most of the men who were taken as slaves, they were disabled from having children. I'm telling you the truth.
Baadhi ya wengi ambao walitekwa na kuchukuliwa kama mateka walikuwa wanakuwa wamekatwa na
Wanafanywa matowashi.
wamefanywa matoasha, hawezi zaa.
They were made eunuchs
Walikuwa wamefanywa matoasha.
so that they now stay in the king's palaces.
Kwanza sasa vile anakaa katika palace ya,
But it was not so with a man who was with God.
lakini haikuwa vile kwa mtu ambaye alikuwa na Mungu.
My brethren,
Wapendwa,
my beloved brethren, how I pray that we will come to church, we will serve God because we see God,
wapenzi, vile naomba ya kwamba utakuja kanisani, utamtumikia Mungu, maana tunamuona Mungu, ya kwamba huyu Mungu ako pamoja nasi.
that God is with us. May those blessings be upon you. May those blessings be upon you
Na hizo baraka zikawe juu yenu na zikawapite.
and overtake you. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Number 14.
Na lile 14,
The Lord is with you
Bwana yu pamoja nawe
when sinners threaten you with the evidence of your garment.
wakati unatishiwa na
Thibitisho la nguo, mavazi yako.
amen,
With them and kept it as proof to your master when your master comes.
na kuchukuliwa na kupelekewa kwa mkubwa wako wakati mkubwa wako amekuja.
Look here, children of God.
Angalieni watoto wa Baba,
As Joseph was running away,
wakati Yusufu alikuwa anakimbia,
he knew
alijua
the accusation of his garments.
ile mashitaka ya nguo yake.
Some of us will say, I gave in because she had taken my coat. What could I do?
Wengine tungesema nilimpea maana alikuwa ameichukua, ningefanya nini?
She had taken hold of me. What could I do?
Alikuwa amenikamata, ningefanya nini?
But it's not so with a man or a woman of God
Lakini haikuwa vile na mtumishi wa Mungu
with whom God is with.
ambaye Mungu yu pamoja naye.
Yet in the world that we live in, my brothers and sisters, I don't know why there's a lot of echo.
Ila hali katika dunia hii tunayoishi, ndugu zangu,
Please. Niko nasumbuka na sauti sana. Sijui nini imefanyika. Ambia Steve akuje kuchange hiyo kitu vizuri. Niko nachukua muda because I'm hearing an echo. Na sitaki msipate kitu. I want you to get. Unajua watu wanasema how raise up nini tano and you go out getting nothing.
msitoke nje pasipo kupata kitu.
I appeal to our hearts before the Holy Spirit of God.
Na naambia mioyo yetu mbele ya Mungu,
That my brother, my sister, you may question yourself and make a change in your life.
ili ndugu yangu, dada yangu, kaweze kujiuliza na kufanya mabadiliko, na ufanye mabadiliko katika moyo wako.
And make a resolution in your life. Where you know there will be no excuse concerning me falling in sin.
Mahala hakutakuwa na sababu yangu kuanguka katika dhambi.
You see brothers like Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego. You see brothers like Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego,
Unaona watu kama Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego,
that they resolved that they will not sin against their God.
ya kwamba walifanya uamuzi ya kwamba watatenda dhambi kinyume na Mungu wao.
And let me tell you, the Lord heard it.
Na wacheni waambie, Mungu aliisikia.
We fall in sin because we have not resolved.
Tunaanguka katika dhambi kwa sababu hatujaamua.
We do not come on time because we never resolved.
Tunakosa kwa sababu hatujaamua.
So we come to the house of God and always our mind is divided and we are going home empty.
Kwa hivyo tunakuja kwa nyumba ya Mungu, akili zetu zimegawanyika, mwishowe tunaenda nyumbani tukiwa
You don't realize the power of this enemy holding you.
hautambui nguvu za adui ambaye anakushikilia.
But there is a man who will not give an excuse.
Lakini kuna mtu ambaye hakuwa na sababu.
He ran and he knew he had left evidence in the hand of a woman.
Alikimbia ila hali alikuwa anajua ameacha thibitisho mikononi mwa yule mwanamke.
All that he knew is that the Lord was with him and he would take care.
Kile alikuwa anajua ni Mungu yu pamoja naye.
Because I've honored you, Father.
Kwa sababu nimekuheshimu Baba,
Because I know you are with me, Father.
kwa sababu najua uko pamoja nami Baba,
You will take care.
utashughulikia.
But some of us have entered sin
Lakini baadhi yetu tumeingia kwa dhambi
because of some options and excuses.
kwa sababu ya sababu zingine.
Number 15.
Na nambari 15,
The Lord is with you.
Mungu yu pamoja nawe.
When your master hears the words which his wife is speaking, and his anger is kindled against you,
Wakati mkubwa wako anasikia maneno ya mke wake na unaghadhabika mbele yake
and you have no regrets.
na hauna la kujitetea.
Imagine this is a woman of your master. They have lived together for a long time.
Hebu fikiria ni mke wa bwana wako ambaye umekaa naye siku nyingi.
Joseph knew all that, that she will speak about me in front of her husband.
Yusufu alijua haya, atakuja kumnenea na mashtaka mbele ya mkubwa wake.
I'm not an Egyptian.
Mimi sio Mmisri, mimi ni mtu wa kuja.
I'm a foreigner. But yet he ran away.
Lakini akakimbia,
He did not succumb to sin.
lakini hakuanguka kwa dhambi.
Can you make such a resolution in your life
Je, unaweza fanya maamuzi katika maisha yako
that you will be with your wife and your wife alone?
utaishia maisha yako Bwana na Bwana peke yake,
And that you will live a holy life as a young man or a young woman?
na ya kwamba utaishi maisha matakatifu kama kijana ama msichana mdogo,
And that at no circumstance will you fall.
na hakuna wakati ambapo utaanguka.
Because that's what God understands. And when you go to talk to him, you have that evidence before him and boldness. And that's when you call upon God, he will hear you.
Na hapo ndipo unamuita Mungu na anakusikia.
So what happens is that he knew that he doesn't stand any chance. Only God. And God he has trusted will be there to protect him.
Kwa hivyo alikuwa anajua ana jinsi vile anaweza jitetea, ni Mungu tu, na Mungu ambaye anamtumikia alikuwa anajua atasimama naye.
Have you trusted God and God alone will be the evidence?
Je, umeshaimtumainia Mungu na Mungu peke yake awe ndiye evidence, thibitisho?
Number 15.
Nambari ya 10, nambari ya 16.
Oh, sorry, 16. The Lord is with you
Bwana yu pamoja nawe
is when a master takes you and puts you in a place where the king's prisoners are confined.
wakati Bwana wako anakushika na kukuweka mahala panafungiwa watu wa mkubwa,
A man who purchased you,
mtu ambaye alikununua,
you have worked faithfully in his house.
umefanya kazi kwa uaminifu katika nyumba yake,
He has prospered because of you.
ameinuliwa kwa sababu yako,
He has declared that you are the blessing of his house.
alikuwa ametangaza wewe ndio baraka katika nyumba yake.
But now he tells you, Joseph,
Lakini sasa nakwambia Yusufu,
I've lost faith in you. You have done the evil that my wife has said.
sikuamini tena, umetenda dhambi ambayo mke wangu ameniambia.
And actually you are wondering now, where is the Lord to protect me? Because judgment has been passed on me.
Sasa hapo ndio nauliza Mungu ako wapi akasimame na maana tayari hukumu imepitishwa kwangu.
It's like the Lord has abandoned you.
Ni kama Mungu ameniacha.
There was no angel to shout from nowhere that no, Joseph, Joseph.
Hakukuwa malaika wa kupaza sauti kutoka mahali popote na kusema Yusufu, Yusufu.
There was no dream to prevent the king.
Hakuwa pale akajitetea mbele ya mfalme.
Where is this God who used to come to me in dreams? Now I think these dreams did not come from God.
Ako wapi huyu Mungu alikuwa ananijia katika ndoto?
I can see as this young man was removed from his authority.
Namuona huyu kijana wakati alimeondolewa katika mamlaka yake,
And the young women and men are laughing at Joseph.
na watu wale wengine wanamchekelea.
You see, my beloved brethren, when you see men and women of God devoted to God, they have seen something.
Unapoona watu wa Mungu ambao wamejitolea kwa Mungu,
Yeah. When you see them resign from government work and they want to serve God as pastors,
unapowaona wanaacha kazi ya serikali na wanataka kumtumikia Mungu,
when you see them, my brethren, organizing for weddings,
unapowaona wakifanya harusi,
when you see them celebrate the years,
unapowaona wakisherekea miaka,
something has touched their lives. Something has touched their lives.
kuna kitu kimeguza maisha yao,
And may that touch be manifested in your life, my brother, my sister,
na hiyo mguso ukadhihirishwe katika maisha yako, maana ni moyo wa Mungu.
because it's the hand of God. The Bible doesn't speak of the prevailing circumstance in that house between Potiphar, his wife, Joseph, and the workers.
Biblia haiongei juu ya hiyo nafasi ilikuwa nzuri juu ya Yusufu, mama huyu na kila kitu,
But they are the reality of things that happen to us.
lakini ule ukweli wa mambo utendeka kwetu.
And they look at us like claws that make us now, jaribu uone, try and see.
Inakuwa sasa nijaribu uone.
So we fall in sin. But let me tell you, children of God, that even though the evidence was ready with his claws,
Lakini wacheni waambie watoto wa Mungu, ingawa ushuhuda ulikuwa ukiwa tayari,
this young man was ready. This young man was ready.
huyu kijana alikuwa tayari,
And you can see him being removed his official clothes. I think they were very special because he was a very special man in Potiphar's house.
na tunamuona akitolewa na akienda bila hizo nguo, maana alikuwa
Do not be surprised, my brother, my sister, at one time you are enthroned.
sio jambo la kushangaza. Siku moja umewekwa juu,
Then you are dethroned.
alafu unashushwa.
When you are dethroned, you say, "Praise the Lord." You come up. And when you are dethroned, Kamanwa mujigelama yasakabara.
Unaposhushwa hata mambo yakiwa vile, unasema jina la Bwana libarikiwe. Amen.
This young man
Huyu kijana
knew that a lot of privileges had been taken away from him, a lot of honor and respect, and yet he is in a land where he had no mother, no father, no brother.
heshima
Oh, no, man.
ambayo alikuwa amewekelewa imeondolewa katika nchi ambayo alikuwa na mama, hakuwa na mama wala baba.
You see, when you read the Bible, those are the things you see.
Unaona, unaposoma Biblia hizo ndizo vitu unaona,
And they make you not sleep.
na asiwezi kufanya ulale,
And I pray, my brethren, that that inspiration of the Holy Spirit will keep you reading the Bible.
na ile inspiration ya Roho Mtakatifu itakufanya uendelee kusoma Biblia.
Because it makes me sweat, cry, and inanipea makali katika maisha.
Amen.
They overcame. This is how they overcame.
Walishinda, walishinda, hata nami nitashinda.
I can also overcome. They did things. I can also do things.
Walifanya mambo, hata mimi nitafanya mambo.
Listen, children of God.
Sikizeni watoto wa Mungu,
This is the word of God.
hii neno la Mungu ina nguvu.
It's powerful. So you see the young man not going back to the house of honor.
Kwa hivyo tunamuona yule kijana harudi katika nyumba ya mkubwa wake,
You see his juniors laughing at him and knowing exactly where he's going in the dungeons.
na hapo anaenda kuingia korokoroni.
Hey, Joseph, naona kilikuwa kinaturingia hiki, kilikuwa kinatuambia fanya kazi, fanya, angalia, wanacheka wanaanguka huko tena, wanawake wasichana pale binacheka binaanguka huko, alikuwa anatukataa.
Wanamchekelea wengine.
Sasa angalia vile kinakaa, ni mwanaume kweli huyu, ni unaka huyu, hata mpaka you want to prove, but that's the kind of the people whom the Lord is with.
Hiyo ndio aina ya watu ambao Bwana yu pamoja na wao.
You can prove nothing. You know God is with me.
Kuna kitu naweza nijitetea, lakini Mungu,
You know, when you read that scripture, I don't know whether you read, you do you read the Bible? Do you see this, children of God?
sijui mnaposoma hiyo andiko, sijui wewe unaiona ukisoma,
Does it refine you? Does it change you? Does it mold you in the man, a faithful husband of the house, a faithful woman of the house, a faithful son of the father and daughter of the father, and a faithful servant in the house of God, in the praise and worship and in the ushering?
inakufifia, inakubadilisha. Mtu ambaye ni mwaminifu katika nyumba ya Bwana anafanya kazi ya Bwana.
Let me tell you, brethren,
Acha niwaambie wapendwa,
people have power. Wacha hii power ya anaitwa nani?
watu wako na nguvu.
Oburu Odinga.
Wacha hizi nguvu zingine.
Wanasema power. Yule anamwingine anasema hata wanataka power.
Wacha hiza ndugu yetu wanasema hata anataka power.
Yaga, shangilia bana. Mnasikia Oburu anasema power na hata nguvu yenyewe kwa mdomo hakuna. Laga. Kuka, there's really power here, zaidi ya power ya matiti.
Hapa ndio nguvu halisi, wachana na hizo nguvu zingine.
Hey, watoto wa baba, there's really power from on high.
Mtapokea nguvu kutoka juu.
And they see Joseph going.
Na wanamuona Yusufu anaenda.
And no, this man was just about 20, because 18 when he was taking food to his brothers. So he was just about those years.
Namuona huyu mtu alikuwa kama miaka kuanzia 18 alipelekea ndugu zake chakula 20 hivi.
And you see him stripped off, and they are looking for the clothes he was in when he was coming from Egypt. The clothes of a slave. The clothes of a slave.
Mavazi ya mtumwa.
Then you wonder, is the Lord really with me?
Lakini anashangaa, Mungu yupo pamoja nami, nimetenda dhambi gani?
What have I been seeing? Yet, my brother, you are an evidence of God.
Na ilhali wako na ushuhuda wa Mungu,
Fearfully made. You are doubting God.
na ukamruhusu Bwana.
When you see God, what time does he tell you to come to church?
Unapomuona Mungu
Beautiful. You know, the kings used to choose why.
unawezaje kuachilia
People used to agree on what a king should have. The best in the land.
mtu ambaye alikuwa mrembo, mke wa mfalme?
Mungu wanasemanga nini? Wanafanyanga ati chini chini kwa maji ama ni nini?
Sijui chini chini wapi, I don't know. Mimi nasikianga nikienda. Wangefanyia chini ya maji, hakuna mtu anajua. Sijui ni chini ya maji ama ni chini ya nini.
Wanasema hivyo.
Nasikia wengine nasikianga kwa bahati mbaya. Kwa sababu mawazo yote yako kwa Biblia. So vitu zingine unasikia nusu nusu. Watoto wa baba, watoto wa baba, Mungu Baba atusaidie. Because there's something more precious.
Maana kuna kitu cha dhamana zaidi
And we have never, never touched even a bit of it for all these years.
na hatujawahi guza hata sehemu yake kwa miaka hii yote.
You just see the way God is telling you about this Joseph, the Lord being with him.
Wewe ona vile Mungu anamwambia Yusufu.
Can you read the Bible like that? You know how many tears it will get out of your eyes. That's what I see when I read it. It doesn't leave me the same. Oh, it doesn't leave me. It let me leave everything and spend and be spent. You see the world like nothing. You see God. You see God. So he was in his slave's clothes. Leta hizo nguo zake. You can imagine how they are laughing at you and they are bringing your clothes to you.
Unaweza fikiria vile walikuwa wanamcheka na kumpuuza
And they are taking you in the prison
na wanampeleka gerezani,
where the king has been taking his prisoners.
mahala mfalme alikuwa anapeleka wale wamekosea,
And you know they are Egyptians.
na walikuwa wa Misri.
You are going there, the only, only person. There's no one like you.
Wewe ndio utakuwa wa kipekee, sio Mumisri.
You ask, kwani nimelaaniwa? Ukoo yetu imelaaniwa. Kama makanisa mengine naambiwa sasa, enda vunja madhabahu ndio yanakuandama. Hiyo tuna confuse watu. Wewe umelaaniwa. Hii ifanyike kwa, hii ifanyike, hii ifanyike kwa. Si bwana uamke. Wewe si kenda, mguso akwambia genda. Waza mara mbili. Wewe si kenda. Wewe pia jaribu. Unaona hii imekuwa hivi, hii imekuwa hivi, hii imekuwa hivi. Wanaume hata huko hakuna. Jitafutie. Mpaka mwingine anajitafutia mrazia. Hajui mwingine ametoka kwa hiyo nyumba. Mama mzima anaenda na ruka ruka mbele ya mrasia. Hako na watoto. Amedanganya mwanaume. Unajua kama uone Mungu huko na shida tu. Toto wabaya, dunia ni mbaya, shetani mbaya. Ni mbaya. I can imagine how many houses now are living in shame and sorrow because of pleasure of a single moment or a single night.
Amen.
Because God was not with them.
Maana Mungu hakuwa pamoja na wao.
But this young man went in the dungeon where there was no father, no mother.
Lakini
And you see, you're wondering your dreams. You see, what makes you sure is when you don't sin against God.
kile kinakufanya uwe na hakikisho ni wakati hutendi dhambi kinyume na Mungu.
But if you are somebody who sins and then comes back, you will not know the language of the Spirit. But he understood the language of the Spirit, that even if I'll go low down there, I'll come up again. Give hand up the Lord Jesus.
Amen.
So the devil will take you low to the lowest, but you will still know that that's the language of heaven. Somebody cannot come and confuse you that God has forsaken you. You know this is still the way. Praise God.
Amen.
You saw another preacher was ministering and he said, you know, Saul killed very many people. And because he killed very many people, he had to pay. So you as a church also look for the things you did in the past. I don't know what is you wanted the church to do. And yet people repented their sins and God forgave them. Now he's telling born again Christians to see how Paul, the Lord said to him, he will also suffer. But God told me, no, You understand, Cephas? He told him the nature of that road. Not that because you killed people, God forgave you. But it's the nature of the way. The way is like that. He didn't tell him that he was going to repay him because he killed people. No. When God made me understand, nikasema Baba, sasa naona vile tunapoteza watu. Tunaweka watu wanaanza kurudi nyuma badala ya kusaidia waende mbele. Hati mpaka utalipa. Jesus said he forgives you your sin from east to west. But what you are going through, hii barabara hii ni ya kusumbuka kila mtu. Sasa hata kupigwa huu unapigwa, upigwi kwa sababu wewe Paul unapigwa mawe, sio kwa sababu uliua watu. Ni kwa sababu ya hii njia iko na mapigo kama hiyo, na you are going to experience mateso ya hiyo njia. And children of the Father here, I'm your brother and I share with you the word of God. Joseph could have had a lot of languages in his mind and doubted God. The clarity of the spiritual language is righteousness. It did not lead you into doubt. I'm telling you the truth. Mtu anapoanza kuhangaika hivi ni kwa sababu dhambi imempatia malugha. Sasa hajui ukweli. Anapoanguka katika mtego sasa anahangaika. Anaona kama Mungu amemwacha. Hiyo ilinifanya nikaelewa zaidi. Kumbe the clarity of the language from heaven is righteousness. Kama if you understand that, may God help you. So that when even evil things happen to you, like the servant of God, Job, when the language changed, he still received the proper communication from God because he never sinned against God. Even his wife told him, this has never happened to anybody. It has never happened. Yeah? Curse your God and die. You talk like some of the foolish women. Not only bad things are happening to you, God has forsaken you. So Joseph went gladly in the dungeon. People are laughing, he didn't care. You're asking yourself, can this happen to a man whom God loves? Can this happen to a man whom the Lord loves?
Je, hii inaweza tendeka kwa mtu ambaye Mungu anampenda?
Can this happen to a man and a woman of God?
Je, inaweza mtendekea kwa mtu mwanaume mwanamke wa Mungu?
All that I tell you, my beloved brothers and sisters,
Nawaambia ndugu zangu wapenzi,
you'll understand it when you maintain righteousness.
utaielewa wakati utadumisha
Nobody will give you an answer. Righteousness will assure you.
utakatifu, utakuhakikishia.
So that's how they overcame.
Na hivyo ndivyo walivyoshinda.
So the Lord is with you
Kwa hivyo Bwana yu pamoja nawe
when you are even in prison.
wakati umeweka katika gereza.
That's how you understand it. The language of God is very clear to you.
Hapo ndipo unaelewa sauti ya Mungu.
That even in prison,
Hata wakati uko gerezani, hata wakati wa dhiki, Bwana yu pamoja nawe.
even in tribulation, the Lord is with you. This is what the disciples understood.
Hiki ndicho wanafunzi wa Yesu walielewa.
When Peter was told, Peter,
Wakati Petro aliambiwa, Petro,
now you are going to be crucified.
sasa utaenda kusulubishwa,
And he said, I've been waiting for this for a long time.
akasema nilikuwa nimengojea hii kwa muda mrefu.
And you salute the cross. And you salute the cross.
Na unapigia msalaba salute,
And you tell those who are going to crucify you,
na unaambia wale wanaokusulubisha,
even in crucifixion,
hata katika kusulubishwa,
don't crucify me like the way you crucified Jesus.
msinisulubishe kama vile mlisulubisha mkubwa wangu.
Turn my head down and my feet up.
Munigeuze niwe juu chini.
So there is no resemblance
Kwa hivyo hakuna kufananishwa na msalaba wangu ama kusulubiwa kwangu
of my cross or my crucifixion with the crucifixion of a righteous man who was not man but God.
na kule kusulubishwa kwa ule Mungu mtakatifu ambaye hakuwa mwanadamu bali alikuwa Mungu.
He didn't go and start doubting, is God with me really? I'm going to be, where is the Lord who removed me from the prison? Didn't he shake the doors?
Utaanza kuingiwa na shaka, je, Mungu yuko pamoja nami?
Didn't he shake the house?
Wapi katika gereza?
Let me tell you, children of God, children of the Father, even if it is quiet and silent,
Je, niwaambie watoto wa Mungu, hata wakati amenyamaza na ametulia,
no sound, no angel, no dream, no vision,
hakuna sauti, hakuna malaika, hakuna ndoto,
the Lord is with you.
Mungu yu pamoja nawe.
Give a hand clap the Lord.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Even if you are broke,
Hata wakati umeishiwa,
never imagine that the Lord has forsaken you.
usiwe na shaka ya kwamba Mungu amekuacha.
Listen, children of God. Listen, children of God.
Sikizeni watoto wa Mungu, utakatifu ndio unaodhihirisha
Righteousness is the clarity of the spiritual communication.
ya kumana na Roho Mtakatifu.
Just maintain righteousness.
Hakikisha umeweka utakatifu,
Because you wonder how they did not doubt.
maana utashangaa ni vipi hawatakuwa na shaka nami,
Is the Lord really with me? You know, Gideon was very wise. If the Lord be with us, then why has it happened to us thus? Gideoni alijua na ndiye akamwambia malaika, kama Mungu yuko pamoja nasi, kwa nini sasa ikawa hivi kwa ajili yetu? That we should be hiding like hyenas
ya kwamba tuwe tunajificha kama fisi
in caves.
katika mapango
And we are hiding from Midianites, people who are cursed.
na tunajificha Wamidiani, watu ambao wamelaaniwa.
And the angel told him,
Na malaika akamwambia,
the Lord is with you.
Mungu yu pamoja nawe.
Give one of the Lord Jesus.
Oh, pigia Bwana Yesu makofi.
Go in this your strength. Go in this your strength. Nenda katika hizi nguvu zako. And you overcome the Midianites like one man.
Na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Go in this your strength.
Enda katika hizi nguvu zako,
Not because your tribe is the largest, not because you have money,
si kwa sababu kabila yako ni kubwa ama uko na pesa,
but those who are with you,
lakini yule aliye nawe,
you my sister,
wewe dada yangu,
you my brother,
wewe ndugu yangu,
they are more than that who is outside there in the world.
ni wakuu kuliko wale walio nje.
Do you believe that?
Je, unaamini hiyo?
Do not let heaven language be complicated to you.
Usiruhusu lugha ya mbingu iwe ya kuchanganya.
May the heaven language be clear to you,
Wacha lugha ya mbingu iwe wazi kwako na unaitafsiri sawa, hata ukiwa chini ya bonde, hata ukiwa juu ya milima,
that you interpret it clearly. Down the valleys, up in the mountains. The Lord is with you.
Bwana yu pamoja nawe.
The Lord is with you
Bwana yu pamoja nawe.
when you ask Joseph,
Kama ukiwa kama Yusufu,
the prison man gives you mercy and favor.
yule anasimamia gereza na kuponea kibali na rehema.
You know, he reached in the prison
Unajua alifika kule gerezani
with his clothes that were very strange to the Egyptians.
kiwa na nguo ambazo zilikuwa ni za kushangaza mbele wa Misri.
And he's the only man
Mtu wa kipekee
who was different from the rest.
ambaye alikuwa tofauti na wale wengine.
And many times, my beloved brethren, we will live in the world like that. You are the only one.
Na ukiwa unaishi katika dunia kama hiyo, unakuwa ni wewe wa pekee.
Stand and be found standing.
Simama na upatikane ukiwa umesimama.
So while in the prison, he's still thinking of how he has been thrown out of the house of Potiphar.
Kwa hivyo akiwa kule gerezani bado anafikiria vile ametolewa katika nyumba ya Potifa
And how people have been laughing at him. And how people have been laughing at him.
na vile watu wamekuwa wakimchekelea.
Then from nowhere,
Alafu kutoka
the keeper of the prison tells him, Joseph,
yule anayesimamia gereza anamuita Yusufu,
now this key, this key, this key, you are the one in charge.
sasa funguo hizi na hizi, wewe ndiye msimamizi.
The way people are going to eat here and sleep
Vile watu watakula hapa na vile watalala ni wewe utajua.
is up to you. And I tell you, Joseph knew.
Na nawaza Yusufu alijua,
It was not by mistake. The Lord is with me.
sio kwa bahati mbaya, lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
Listen, children of God.
Sikizeni watoto wa Mungu,
There were some prisoners who were being interviewed on TV.
kuna baadhi ya wafungwa walikuwa
Then they said when they landed the Kamiti,
walipofika kule Kamiti wakasema,
they were given very special treatment.
wakapewa
They were given meat, they were given everything to eat, and they were eating and they were very happy.
wakawa wanashughulikiwa kitofauti, wanapewa nyama, wanapewa hata pesa
But they didn't know. See, pesa, meat, rice, they were treated very well.
na nyama, mchele, wanashughulikiwa vizuri.
So they wondered,
Kwa hivyo wakashangaa,
and they didn't know.
lakini hawakujua.
So they ate and they filled up and they felt so good and they wondered, why this treatment?
Kwa hivyo wanakaa wanajisikia na wako vizuri, mpaka wanajiuliza ni kwa nini.
Wait until it was at night.
Hebu ngojea ilipofika usiku,
That's when they knew why they had been given meat, why they had been given a special treatment.
hapo ndipo walijua ni kwa nini walikuwa wanapewa nyama na kuangaliwa vizuri.
I don't want even to say what it was.
Sitaki kusema ilikuwa nini.
You know, that is a place where they say you are not supposed to kill. You know, there's a lot of lice and bedbugs.
Hapo ni mahali unaambiwa usiue, lakini kuna
The lice and the bedbugs are called majors and kobiro. You know, ukiua umeua kobiro.
zile kunguni, zile chawa, hufai kuua.
Umeua major.
Ukiua huyo umeua mkubwa.
Because they are the caretakers of the prison. Ukiua moja unaenda kushitaki, unachapwa kwa sababu umeua major. They are the lords of the prison.
Hao ndio wakubwa wa huko gerezani.
Nyinyi hamjasikia lugha. May God help you, children of God. Nyinyi mnakulanga tu, mnalala, mnaamuka. Dunia iko na magumu. Wangapi wanaelewa kile nasema? Yes, uko ukienda kule kwa prison, mtoto wa baba usiue chawa. Usiue nini, inaitwa nini, bedbug, kunguni.
Kunguni
Ukionekana unaenda kuchapa kwa sababu umeua meja, wanaitwa meja huko.
ni wakubwa,
Kunguni ni wakubwa wa prison. Hii dunia ikora masika ndio anonahangaike. Ila no hasa. Mwanadamu ni wa siku chache, lakini taabu zake ni nyingi.
zimejaa shida.
Mwanadamu aliyezaliwa kwa mwanamke ni wa siku, na sijui mwanamke aliyezaliwa naye ni siku sijui, lakini wanasema mwana alizaliwa na mwanamke sijui.
Chache.
Watoto wa baba mpaka kunguni huwezi kuua kwa sababu ni meja na ni kopiro wa nini wa prison. So akukule vile atapenda aamuke mwenyewe aende. You are not supposed to kill. Na wamewekwa wale wana inspect.
Haufai kuua.
Ukishika moja ufanye hivi, haki hautalala. Umeua meja. Huko ndio Yusufu alipelekwa. Naona wamama wanaulizana, it is that way. Kuna mtu hapa amekuwa prison huko, umepelekwa siku moja. Omba Mungu ziende huko.
Siku nzuri.
That is where Joseph went.
Hapo ndipo Yusufu alienda.
Will you still believe in God?
Je, bado utamwamini Mungu?
You still believe in those dreams you dreamed?
Je, bado utakuwa naamini zile ndoto ulikuwa unaota?
That you'll be a great evangelist, you'll be pastor, you will be a praise and worship, you will be a choir master, you'll be an elder in the church,
Utakuwa mchungaji, utakuwa kuongoza sifa, utakuwa kuongoza katika kanisa,
you will be bishop and apostle.
utakuwa bishop, utakuwa apostle.
Kama sana.
Hizo ndoto bado nazo.
Hey, nakwambia maono yanakuishianga mahala. Na huku kufika kanisani kumetushinda. Kuja midweek kumetushinda. Waislamu wanaenda mara ngapi? Mara tano. Na sisi kuja hapa Wednesday peke yake imetushinda. Kuja asubuhi, sijui mnafanyanga nini? Mimi sijui, kwa sababu tangu niokoke wacha nikuruhusu mtumishi wa Mungu. Kwa sababu masaa imekwisha.
Asante hapo, asante hapo.
Shangilia Bwana. Mimi tangu siku niliokoka, watoto wa baba, in every fellowship I've gone, niwe kiongozi nisiwe kiongozi, this has been my life. Kile watu wanafanya Jumapili, nilikuwa hata na workshop, nilikuwa na kazi nyingi za pesa. Ukienda hata Jomo Kenyatta nimetengeneza milango kutokana na nini nilikuwa natengeneza, napata pesa kutoka nchi za nje. Lamandike na masa. Sikia watoto wa baba, Mungu ni Mungu. Maamuzi ya moyo wako yana maana kubwa. Kwa nini tunapitia mambo haya tunayapitia? Sijiulize. Hata huyu mzee akaulizwa, mimi ni punda wako ambayo mmeniendesha miaka yote. Kuna siku nimewahi kufanyia hivi? Sema hapana. Anazungumza na punda. Huwezi kuona dunia vile na kupelekwa, sema hapana, lazima nifanye mabadiliko. Nione ndani ya moyo wangu Baba wangu Mungu aone masaa yangu ya kufika kanisani, aone kutoa kwangu, aone uinjilisti wangu, aone maombi yangu na nipate neema yake. Try. Try. Umewahi kujitoa kweli? Watoto wa baba, kuna sehemu hatujafika, ndio tuwe na haki. Unaona huyu anaitwa nini? Huyu akida wanasema huyu ametujengea masinagogi. Wewe umefanya nini? Hata kuomba peke yake ufanye. Wapendwa wanakuja hapa wanajaribu kusimama, wanatuona leo, next week hawatuoni. Wanaona, niliona hapa mzee fulani alikuwa na kipara, leo Jumapili hayuko. Niliona hapa mzee wiki mbili zimepita, sioni huyo mzee wa kipara hapa. Utakuwa unasaidia huyo mwenye ameokoka juzi ama unamsaidia? Alafu huyu ameokoka juzi anakuja mapema, anaona mzee huyo wa kipara aka anakuja saa 5. Anakuja kuomba, anainama chini furu, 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 alafu anamaliza anaanza kukaa hivi. Unamsaidia ama unamwangusha? Kuna watu nasikia kuna viboko mbinguni. Watoto wa baba, na tunaenda. Tunaenda. Amka watoto wa baba, uelewe lugha ya mbinguni vizuri. Me, I don't know, because nilipookoka hiyo siku ndio nilifanya uamuzi wa kila kitu kuhusu ibada. Kitu kinaitwa ibada, kitu kinaitwa kazi ya Mungu. Unajua hata kama nilikuwa naenda hii Jumapili, Archbishop na mama wananikumbatia, wanauliza, najua tu kile wako wanasema. Na it's not for one day. It has been years, going to almost 50 years. Hebu Roho huyo Mtakatifu wa Mungu awe pamoja na nyinyi, ili wapendwa mpate hizo baraka za Mungu na lugha ya mbingu ieleweke kwenu. Msiwe mnaona kama mateso ama nini hii. Ukiwa unaielewa vizuri itakuwa baraka katika maisha yako. La sivyo, wapendwa, utapepetwa, utapepetwa na dunia, si mchezo.
Tamalizia kwa hiyo, na Mungu akusaidie pale ulipo ufanye maamuzi sasa namna unavyoenda kumtumikia Mungu. Isiwe kawaida kwako katika maisha. Let there be a change, children of God. Uone mahala unaweza kutumika kazi ya Mungu, wewe pia uhesabiwe. Mnafanya vizuri, lakini kuna wengine bado mnafanya mpaka na wahurumia wengine, kwa sababu unaona wengine wamebeba mzigo, kile unasema wamefanya, kile unasema wamefanya, na kuna wengine haki wanaona zero tu. It is not good. We want to be monolithic in growth, uniform in growth. Unasikia mpendwa, nataka nifanye hii, nataka nitembelee huyu, nataka nifanye hivi. Yani ni kitu zote tunachangia kwa umoja, kwa moyo wa kusikia tunamtumikia Mungu sote pamoja. Mungu huyo awafanye kuwa sehemu yake, akiwaangalia anasema, yeah, these are my beloved daughters and sons. Who is like unto them? Umezunguka duniani, umewahi kuwaona hawa? Na iwe hivyo kwenu na watoto wenu. Tusimame. Praise and worship. Huyo ameshikilia katika sehemu yoyote, shikilia kwa bidii. Mwenye hujashikilia, mtoto wa baba, hii ndiyo uzima wako, haya ndiyo maisha yako, hakuna ingine. Karamika, jua gharama yake, jua gharama yake. Yaani kijana huyu aliyekuwa na Mungu amenifunza mambo mengi na sijamaliza, yamebaki machache, wakati wake utafika. But go through it and you realize, just turn those scriptures and let them speak to you. Utasikia jasho, unaona mambo ambayo umeishi miaka mingi na hujatekeleza. Uyaone kwa mitume, uyaone kwa manabii, na uelewe lugha yake inasema nini. Watu wasikuhangaishe, wala hali, wala ukame, wala utajiri, wala umaskini, wala magonjwa, wala waganga, wala wachawi, wala mali, wala umaskini. Akasema, nani kitakachonitenganisha? Ni nini? Ni upana? Ni urefu? Unapoelewa lugha ya mbinguni, wanatolewa ngozi, wako hai, wanawekwa wawe chakula ya simba. Nasema Mungu yuko. Wanawekwa kwa farasi, wanaanzia kama kule nini, kule Kanduyi, wamekufunga miguu, farasi zinakufuruta mpaka Musikoma kwa lami, sifurute tena, nyama zinakatika, zinawajwa barabarani. Wakati huo hakukuwa na lami, ilikuwa ni maramu na vijiti vimeamuka barabarani. Mtu aliyekuwa anaitwa mtume wa Yesu. Hiyo lugha kuielewa, usome mara ngapi uelewe hiyo lugha? Ikiwa maombi ya midweek inanishinda kusoma Biblia hata sikumbuki, kuleta mtu kwa Yesu ninawakwaza zaidi. Unajua shida ya mchungaji sasa ni wale ambao wanawachagua kuwa viongozi na kwa matendo wanafunza watu opposite. That's the greatest battle a church has. Unachaguliwa kiongozi, unaongoza watu kuchelewa, unaongoza watu kukaa kimya, kukaa mikono haifanyi kazi. That's the greatest, greatest battle pastors have.
Na umechagua mtu kiongozi. Sasa unajiuliza huyu anaongoza anapeleka wapi?
Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Oh. Oi Ibonya.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza,
Oh Baba. Oh Masia. E Muumba Baba. Muumba. Siwezi Baba.
uwepo wako Bwana uwe na ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana Yesu, uwepo wako Bwana, uwepo wako Baba yangu mchana wa leo, uwepo wako Baba yangu, uwepo wako Bwana, uwepo Yesu, uwepo wako Baba yangu, kanisa letu, uwepo wako Baba Muumba, uwepo wako Baba yangu, uwepo Baba, Baba Muumba, ombi langu, Bwana wangu, Masia, sitaweza Baba.
Siwezi Baba. You just tell God what you have decided. Kila umeamua wewe mwenyewe, mwambie Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Muumba, katika jina la Yesu Kristo, tunashuka chini, tunawacha mazoea yetu Baba, tunafanya maamuzi mapya. E Bwana unayetuwezesha Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Muumba. Hatutatumika na adui anayetufunga kuelewa na kufahamu kwetu. Baba, leo hii naomba baraka kwa wajoli wenzangu, dada zangu na ndugu zangu. Baba, tufunguke macho, tuwe tunaangaza katika mji tuliomo Bwana. Baba, tunakupa sifa Baba, tunakutukuza Baba, tunafanya maamuzi mapya. O Bwana Muumba, Baba mtakatifu mwenye uwezo, naomba hizi baraka juu ya kila mmoja aliyopo Baba na atakaye kuwepo kati yetu Baba, kutokea leo na kuendelea. Yesu, ewe Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, e Bwana, tusiwe tumechukua kawaida na mazoea yetu, tuone tofauti Bwana, tuone tofauti.
Katika jina la Baba na la Mwana na huyu Roho Mtakatifu. Amen.